Ehe.
Alisema Nyerere, alisema vijana wangu wote mmelegea, sharti tuanze
Ehe. Ehe.
Mchaka mchaka.
chaka mchaka.
Chinja. That is good. Hongereni ase bwana nani?
Asante, naitwa mkaguzi msaidizi Kamila, natoka makao makuu ya Jeshi la Zimamoto.
Oh, wow. Eh.
Hii ni bendera ambayo tumeleta mlimani Kilimanjaro kwenye kilele, nikiwa na Sergeant Rafa Msalo pamoja na Koplo taji jina
Ngalawanda.
Garawanda. Tumeileta tukiwa watatu, tukiwa na ujumbe wa jeshi kujulisha Tanzania kwamba jeshi la zimamoto liko tayari.
Oh. Sasa unawashaurije wazimamoto wenzako na watu wengine wa Tanzania?
Wajiunge katika utalii wa ndani, kwa pamoja tuboreshe, na hii iwe ni ishara ya kujulisha dunia na Tanzania kwamba hili jeshi la zimamoto katika kuadhimisha maadhimisho ya siku ya uhuru Desemba 9 kwamba tuko tayari kuokoa mali za Watanzania pamoja na maisha yao mashuleni, majumbani.
Aha.
Ndio maana tumeleta mlima Kilimanjaro ili Tanzania nzima ijue na ione.
Dada Arafa, hebu tuelezee kidogo nini kilichokushauri na kukushawishi kurudi mara ya pili katika mlima Kilimanjaro?
Kwa kweli ni nia tu na kuipenda Tanzania yetu, kwa sababu najua leo ni tarehe 9, siku ya uhuru. Nikasema si vema niungane na Afande Kamila pamoja na Koplo Hashimu tuweze kupeperusha vyema bendera yetu.
Ehe, bwana nani?
Galawanda
Ngandawala. Za vituko.
Sio Nganda, Ngalawanda.
anaitwa Koplo
Koplo
Ngalawanda.
Galawanda.
Ngalawanda.
Eh.
Cha kushauri kwamba tupende utalii wetu wa ndani, kwa sababu unakuta watu wanapenda sana kutoka nje ya nchi kwenda kufanya utalii, wakati huo ndani ya nchi hii, ndani ya mlima Kilimanjaro hajawahi kuweza kufika hapa. Kwa hiyo tupende utalii wetu, tuweze kufika mlima Kilimanjaro na sehemu nyingine za utalii. Hivyo.